Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi. Hapa nazungumzia, ukiweza kuzungumzia mabingwa wa nchi basi usisite kusema mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia mara 2 mfululizo wakiweza kutoa kombe la FA, huku pia wanazungumzia washindani nafasi ya robo fainali mara 2 mfululizo wakiweza kutinga kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wameweza kufanya usajili mzito kabisa, usajili wa maana, usajili wa vijana bora kabisa wa kuweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Unafahamu pia walikuwepo pale nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya kuweza kukinoa kikosi pamoja na kuweza kutengeneza chemistry ya timu ili kuweza kufanya mashambulizi. Kama ni mashambulizi wanafanya kwa pamoja, kama ni kuweza kukaba, kama ni kuweza kulinda, kila kitu wanafanya kazi timu, sio kwa kila mtu mmoja mmoja, kama ulivyoweza kushuhudia Young Africa ambao walipocheza na Zanaco, lakini walikuwa kama vile hawana muungano. Sasa Wekundu wa Msimbazi muungano wenyewe wameutafuta na maboresho unaambiwa kwamba yameweza kufanyika, na unafahamu kwamba sasa hivi wameweka kambi Arusha kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo pia wameenda kujifua vizuri wakirudi TP Mazembe kuweza kupata shughuli yao. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapa nazungumzia Didier Gomes da Rosa, mnyama mwenyewe mkali kabisa, ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza kitakachoweza kucheza siku pale ya Simba Day, kuweza kuwapatia raha mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sio kufungwa, nimekualika unifunge, nimekulipia kila kitu, hoteli, ndege, unifunge. Hapana, lazima nikufunge kwa sababu nimekulipia kila kitu. Sasa mimi nikusogeza kikosi cha kwanza kinachoanza kitakachokuwa kinaanza kwenye mashindano hayo au kwenye mechi hiyo kumlazi. Hapa nazungumzia goalkeeper namba 1 atasimama Aishi Manula Tanzania 1, moja kati ya goalkeeper ambaye sasa hivi anaweza kushine ndani ya kikosi cha Taifa Stars pia na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ukiweza kushuhudia timu kubwa barani Afrika zikiweza kumhitaji, lakini Wekundu wa Msimbazi wanataka mshiko mnene leo. Kuna hicho kikosi ataanza. Mtu mwingine ambaye ameweza kuorozeshwa hapa nazungumzia Shomari Kapombe, Show me the way. Umeweza kushuhudia msimu uliopita aliweza kuwabana sana maforward wa ligi kuu Tanzania bara, huko klabu bingwa walikuwa watembei watu. Mwalimu akasema kwamba bado nakuhitaji kwenye kikosi changu, kwa hiyo pia shughuli yake itakuwepo. Shabalala Zimbwe Junior beki namba 3, beki kisiki akaweka katika orodha hiyo. Mtu mwingine nazungumzia Enoki Baka, hapa nazungumzia aka Varane, ameweza kumtoa Pascal CG wao katika nafasi yake na namba 4 kapewa yeye, huku namba 5 anabaki Joash Onyango aka Babu, wapinzani anamuita hivyo. Huku namba 6 ama namba 6 amesimama Erasto Nyoni kwa sababu Tadeo Lwanga amepata majeraha kule kwenye mchezo wa kwao, kwa sababu UG ama Uganda wanashiriki kama mashindano ama wanashiriki ama kuweza kufuzu kombe la dunia, kwa hiyo aliweza kuumia. Huku namba 7 anazungumzia Peter Banda, moja kati ya kijana mdogo hivi mwenye miaka 20 mwenye ndoto kubwa ya kuweza kuifanya Wekundu wa Msimbazi kushine kimataifa. Huku namba 8 Yupo Mzamilu Yassin, moja kati ya vijana kutoka Tanzania ambao wanaweza kupiga pasi, kupeleka mipira huku. Pia umeweza kushuhudia hata huko timu ya taifa amewakimbiza huko Madagascar, wenyewe shughuli yao wanayo. Huku namba 9 yupo Chris Mushimba Mugalu, kipenzi cha Didier Gomes da Rosa. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya, moja kati ya watu ambao wanaweza kukufunga pasipo kutarajia. Huku namba 11 ingizo jipya hapa nazungumzia Sako, kijana mwenyewe mdogo pia, ubora wake umezidi kuwashangaza barani Afrika, na Simba wenyewe walitarajia kwamba watapata kiwango fulani, lakini ameweza kuwazidishia, yani kama vile wekundu wa Msimbazi hela walioitoa wanatakiwa waongeze hela nyingine. Bana, hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya Simba.